Sasa nitaongea leo zaidi habari za tuseme alama nne za mwanafunzi wa kweli ambaye anakubali kubadilika ili abadilishe. Mwanafunzi huyu inaanza na neno moja, kufuata. Na tukiangalia neno tunakuta ya kwamba Yesu mwenyewe alianza na alifanya hivyo, na wanafunzi wake wa kwanza ndivyo walivyoishi. Tukisoma Mathayo sura 4 mstari wa 18 hadi 20, tunasoma Yesu alivyowaita wanafunzi wake wa kwanza. Tunasoma hivi: naye, yani Yesu, alipokuwa akitembea kando ya bahari ya Galilaya, aliona ndugu wawili, Simoni aitwaye Petro na Andrea nduguye, wakitupa jarife baharini, kwa maana walikuwa wavuvi. Akawaambia, nifuateni, nami nitawafanya kuwa wavuvi wa watu. Ndivyo Yesu alivyoanza huduma yake, kuwaita wanafunzi wamfuate. Hawa wanafunzi akina Petro na Andrea walikuwa watu waliojishughulisha, walikuwa watu wenye ujuzi fulani, na walikuwa na kazi, walikuwa na kipato, maana walifanya kazi ya uvuvi, au sio? Na mtu anafanya kazi ya uvuvi ili apate chakula na kipato. Kwa hiyo walikuwa na maisha tayari, sio kwamba walikuwa watu ombaomba tu au watu wanyonge, bali walikuwa watu ambao bila shaka kama Yesu asingekuja njiani hapo au kando ya bahari hapa, wangeendelea na uvuvi wao maisha yao yote na wangeridhika. Labda tu wangekuwa na malengo ya kupata boti kubwa zaidi kuliko baba yao na jarifu zingine kubwa zaidi na kadhalika, lakini wangeridhika na maisha. Lakini walipokutana na Yesu, na Yesu anaposema njoo nifuate, nitawafanya wavuvi wa watu. Hiyo wavuvi wa watu bila shaka kidogo ikasikika ajabu, maana unavuaje watu? Yaani bila shaka kama wavuvi wanajiuliza, lakini lile neno kuwafanya bila shaka ilikuwa inawavutia kwa namna fulani. Walisikia mvuto fulani katika hiyo, na Yesu mwenyewe tu vile walivyomwona walivutiwa naye kwamba huyu mtu ana kitu, huyu mtu ana kitu, napenda kuwa karibu naye, ngoja nimruhusu anifanye. Na vivyo hivyo leo sisi tunapo mfuata Yesu, tunapokubali kumfuata Yesu, lazima tukubali kufanyika. Kufanyika si ni mabadiliko? Hii inamaanisha mabadiliko fulani. Mtu anayekuja kwa Yesu mradi mradi tu ili awaridhishe labda wazazi, ama anakuja kwa sababu anatafuta kitu chake mwenyewe. Yaani watu wanaweza kuwa na sababu nyingi kusema kwamba ngoja nimkubali Yesu, lakini asipokubali kufanyika, kubadilika, huyo sio mwanafunzi. Huyo atakuwa mtu wa dini tu. Na bahati mbaya katika makanisa mengi wapo watu wengi wa dini ambao wapo mradi mradi, wanakuja kila Jumapili kanisani, wanasikiliza mahubiri, hata wanashiriki nyimbo, lakini huenda itakuwa kama huyu mzee mmoja. Nilisikia mzee fulani hapa magharibi mwetu Tanzania, kipindi kile cha mwanzo mwanzo wa mishonari kuja huku na Injili, na wakaanzisha makanisa ambayo sasa hivi tunaita FPCT. Alikuwa mzee mmoja ambaye alikuja kanisani, alitubu, kila siku aliketi kiti cha pili hapa mbele.
Miaka nenda rudi, aliketi hapo. Baada ya miaka 15 ghafla akapotea, hakuonekana. Watu wamemhesabu huyu mzee ni Mkristo kweli kweli, maana kila Jumapili yuko pale kiti cha pili, mahali pake kabisa ilijulikana, hakuna mwingine aliyedhubutu kuketi pale, maana huko anaketi huyu mzee. Ghafla amepotea, haonekani. Na walianza kufanya udadisi kwamba huyu mzee nini imetokea, mgonjwa amehama au nini imetokea? Wakamtafuta, wakamkuta nyumbani na wakamuuliza, kwa nini hatukuoni tena kanisani? Na akajibu, sasa faida gani? Nilipookoka nilipata shati na kaptula, baada ya hapo sijapata kitu chochote kingine. Miaka 15 nimeketi pale sijapata kitu. Sababu gani tena? Kwa hiyo tunamfuata Yesu ili tubadilike na ili tujifunze kuwavua watu, yani kuwaleta wengine kwa Yesu. Maana yake kubadilika ili wewe uwe sababu ya mabadiliko katika maisha ya mtu mwingine. Na kama tunaanza hivyo, inaendeleaje? Hawa wanafunzi Andrea na Petro, Yakobo na Yohana waliendelea kutembea pamoja na Yesu na walimsikiliza. Kwa hiyo ndiyo hatua ya pili, sikiliza. Yesu anaeleza na wanaongea, wanazungumza, wanajifunza. Na yale wanayojifunza wanaendelea kuishi, maisha yao yanaendelea kubadilika. Yesu alipofundisha, wanafunzi walikuwa katika mstari wa mbele wanasikiliza, halafu Yesu anawatuma wafanye vivyo hivyo, wanaiga wanayosikia. Hata wakila kuna mafundisho, yani kuna ingawa tunatumia neno kusikiliza, kusikiliza sio kusikiliza kwa masikio tu, unasikia hata kwa macho, unaona vile wengine wanavyofanya, halafu unajifunza na kufanyia kazi. Unaona tabia, unaona mwenendo, au sio? Nikwambie hivi, Yohana sura 10 mstari wa 27 imeandikwa, kondoo wangu wasikia sauti yangu, nami nawajua nao wanifuata. Yesu hapa katika Yohana sura 10 anatoa mfano wa mchungaji na kondoo, kwamba kondoo, yeye ni mchungaji wa kweli na ana kondoo zake wa kweli, na mchungaji wa kweli na kondoo ambao kweli ni wa kwake, wao wanaisikia sauti ya mchungaji na mchungaji anawajua na kondoo wanamfuata. Sasa mara nyingine sisi wanadamu tunaweza kuwafuata watu wengi na maneno mengi na elimu aina nyingi. Siku hizi watu wanakukimbilia kwa mtu yeyote tu yule ambaye anaahidi mafanikio, anaahidi baraka. Wanafuata ushauri kushoto na kulia. Sasa mwaka mpya hawa wanaojiita manabii na nini wana ushauri mwingi kwa maisha yako wanadai. Lakini je, wewe ni kondoo wa nani? Unamfuata nani? Unamfuata mtu au unamfuata Yesu? Hiyo ndio swali. Je, unakubali Yesu awe mamlaka, mwe wa neno la mwisho katika maisha yako? Kama ni hivyo, neno lake aliloongea wakati ule ni ule ule anaongea leo, unaipata hapa. Neno la Mungu katika Biblia. Wewe ukiishi katika neno kwa kujitahidi kusoma neno, kujifunza neno, Kukubali neno liingie mpaka moyoni, iwe hamu kuona mabadiliko yale ambayo neno linaongea maishani mwako. Hapo wewe utakuwa mwanafunzi wa kweli ambaye utakuta ya kwamba neno lile litaanza kukubadilisha. Kwa sababu neno lina nguvu. Wahebrania tunasoma habari za nguvu ya neno la Mungu. Hapo tunasoma ya kwamba Wahebrania sura 4 mstari wa 12. Maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Neno la Mungu zinagawanya nafsi na roho. Nafsi ni ule umimi, si tunasema ubinafsi, yani ule kukulenga nafsi yangu, ule umimi ambao inataka kututawala na kutuongoza katika mengi. Lakini roho ni ile roho tulionayo, uzima, uhai tulionao, pumzi ya Mungu ndani yetu, ambao kama tumezaliwa upya, kama tumempokea Yesu na kuanza kumfuata, roho yake inakaa ndani yetu pia, na roho yake inapenda kunena nasi. Kwa hiyo neno la Mungu inaanza kupambanua kati ya mawazo ya kinafsi ambayo ni ya ubinafsi na mawazo ya kiroho ambayo ni ya kimungu. Unanifuata? Kwa hiyo inatusaidia kuanza kubadilika na kuanza kuishi maisha ambayo inafanana na Kristo zaidi na zaidi, kadri tunavyoweza kuweka pembeni mawazo yetu ya kinafsi na kuanza kufuata mawazo ya kiroho ya kimungu. Na hayo yanatokea tu pale ambapo tunaingia kweli, tunachimba ndani ya neno ili kujifunza. Usitazamie mabadiliko kama unakuja tu kanisani mara moja kwa wiki kusikiliza mahubiri. Mahubiri yale ni mazuri na yanaweza kukusaidia kwa sehemu, lakini ninajua kwa sababu mimi nimo humo pia kwamba ukitoka tu getini pale umeshasahau haya mahubiri. Haipati nafasi kuingia ndani, ni mara chache sana, na inatokea mara chache, na ambapo inapata nafasi kuingia ndani mpaka uanze kuitafakari na kuicheua na kuifanyia kazi, hapo sasa utaanza kuona mabadiliko. Lakini inahitajika zaidi ya mara moja kwa wiki. Wewe unasoma Biblia mara ngapi kwa wiki? Ndio swali. Je, unalisoma neno wewe binafsi au pamoja na familia au katika kundi lingine kila siku? Kila siku. Kidogo naogopa kuwauliza swali, lakini sijui kama mtadhubutu nikiuliza swali kwamba huyo anayesoma Biblia kila siku anyoshe mkono. Mikono michache sana. Na tunajiita wanafunzi wa Yesu. Tunahitaji kutubu na kuboresha, au sio? Kwa sababu tukisema kwamba sisi wafuasi wa Yesu, si tunahitaji kusikia anavyosema? Tunahitaji kusikia anavyonena kila siku ili turuhusu Maneno yake yatubadilishe. Labda ndiyo sababu hatuoni mabadiliko makubwa katika maisha yetu wala katika jamii, kwa sababu hatumsikilizi Yesu, hatufuati neno lake, haturuhusu neno lake liingie ndani ya mioyo yetu ifanye kazi. Ndiyo, kuna sehemu za Biblia ambazo ni vigumu kuelewa, lakini kadri unavyoendelea kusoma utaelewa zaidi na zaidi. Ni kwa sababu unasoma kidogo ndio sababu huelewi. Kadri unavyosoma zaidi utaelewa zaidi na zaidi, kwa sababu vitabu vya kawaida huwa inaandikwa story inayoanza mahali fulani inaishia mahali fulani. Hata kitabu hiki ni vile vile, inaanzia katika kuumbwa kwa ulimwengu na inaishia katika ukamilifu wa makusudi ya Mungu kuumba ulimwengu, kukusanya watoto wake mbinguni. Ni story moja tu kila kitu, lakini kwa sababu huwa tunaipata vipande vidogo vidogo vimemegwa, tumeshindwa kupata ile picha kamili kwa sababu hatujasoma wenyewe Biblia. Maana katika mahubiri si rahisi mhubiri aeleze yote kwa wakati mmoja. Kwa hiyo soma neno, sikiliza neno, maana ni hapo tu unaweza kuona mabadiliko. Hebu fikiri darasa la watoto shuleni, watoto 30, 50, hapo mara nyingi madarasa ni makubwa, huwa kuna kelele kelele, watoto wakiwa pamoja hakuna utulivu ya 100 kwa 100. Ni nani anayefaulu katika darasa kama hilo? Ni huyu mtoto ambaye anajitahidi pamoja na kelele, anajitahidi kumsikiliza mwalimu. Ni huyo anayefaulu. Na vivyo vivyo kuna kelele nyingi katika maisha yetu. Kuna kelele za aina nyingi, na hasa kidubwasha hiki kinaleta kelele nyingi sana maishani mwetu. Wengi wanapenda kuongea nasi hili na lile, na tunapata misukumo na mivutio mbalimbali maishani kupitia simu zetu na kupitia watu mbalimbali. Lakini wewe kama kweli mfuasi wa Yesu, ukimwamua kumsikiliza Yesu na kushika analosema, maisha yako yataanza kubadilika na kubadilika kwa yale mazuri. La tatu, kutenda. Haitoshi kusikiliza, bali tunahitaji kuishi vile neno linavyotufundisha. Wakati mwingine mabadiliko yanakuja kwa uamuzi, wakati mwingine mabadiliko yanakuja hata bila sisi kutambua, kwa sababu tu tumekuwa karibu na Yesu. Anafanya kitu chake ndani yetu hata bila sisi kutambua. Mimi na mama tumekuwa na desturi tangu tulipoana kuwa na ibada yetu ya nyumbani asubuhi. Na miaka sasa zaidi ya 10 iliyopita tulianza kufanya ibada yetu ya nyumbani kwa mtindo ule ambao mara kwa mara tumefundisha hapa, ya kusoma Biblia kwa kugundua. Yaani tulijadili pia neno. Sio tu kwamba tulisoma halafu tunafunga Biblia tunaomba basi. Hapana. Tulianza kujadili, kuuliza kwamba hapa katika hili neno tunajifunza nini habari za Mungu? Tunajifunza nini habari za mwanadamu? Hili neno linatuambia nini katika maisha yetu na mazingira yetu tunamoishi sasa hivi? Na nitafanya nini na hilo neno? Kama hili neno ni muhimu, nitabadilisha nini katika tabia yangu au mwenendo wangu au maisha yangu? Natakiwa nifanye nini na hili neno? Na la mwisho, nitamshirikisha nani? Kwa kuwa tunafanya kila siku, huwezi kupata kitu kipya kila siku ya kufanya kwa sababu ni mwendo wa haraka mno. Lakini neno hata hivyo linaingia. Kuna mengine kweli Kwa makusudi unabadilisha, lakini mengine inabadilika hata bila wewe kutambua, kwa sababu umeyatafakari na umeona kwamba ndivyo Yesu anavyotaka tuishi. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo miaka michache, siku moja nilimuuliza mama ya kwamba sasa unaonaje kwamba huu ni mtindo mzuri wa kufanya ibada ya nyumbani au tufanyeje? Tulifanya tathmini na nikamuuliza kwamba umeona faida gani katika mpango huu wa kujifunza neno. Alisema nimempata mume bora zaidi. Mimi sikujitambua, lakini yeye ametambua. Ametambua kuna mabadiliko katika maisha yangu. Na nilimshukuru Mungu ya kwamba yeye ambaye yuko karibu zaidi nami alitambua, kwa sababu anajua vile nilivyo. Maana tumeishi pamoja miaka 41, sasa inakaribia 42 sasa mwaka ujao. Sasa si tunafahamiana, lakini aliona mabadiliko. Sababu gani? Neno. Neno la Mungu imeleta mabadiliko. Na kama alivyosema mwanzoni, ni safari, hakuna aliye mkamilifu. Wala hata sasa sijawa mkamilifu, lakini ninajitahidi kuendelea na safari, kufanana na Kristo zaidi na zaidi. Sasa lakini inayoleta mabadiliko makubwa ni pale ambapo tunaanza kutenda. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22 inazungumza habari hiyo. Hapa Yakobo anawaandikia watu wa kanisa, anawaambia hivi katika Yakobo sura ya kwanza mstari wa 22: iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali msijidanganyi nafsi zenu. Iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu. Unajua, mtu ambaye anapenda kuona matokeo na mabadiliko lazima awe mtendaji. Haitoshi kujadili, haitoshi kupata elimu, bali unahitaji kuitendea kazi elimu unayoipata na taarifa na maarifa unayopokea. Lakini kumbe sisi ndivyo tulivyo kama wanafunzi. Tunakuja kanisani kila Jumapili ili kusikiliza neno. Tunajua kila kitu, wengine wetu tumeishajua kila kitu, kushoto na kulia, juu chini, chini juu, yote tunayajua habari za Injili, lakini hatuyaishi. Kuna mabadiliko yatatokea? Je, tutakuwa wanafunzi wa kweli wa Yesu? Hakuna. Tunahitaji pia kutenda. Yesu mwenyewe aliwatuma wanafunzi wake pia kufanya mazoezi mara kwa mara, na aliwauliza maswali kuhakikisha kwamba wanaelewa na wanaishi vile alivyonena na alivyofundisha. Na hii ilikuwa ni mafanikio ya huyu mchungaji John Wesley tulioongea habari zake, kwa sababu alihakikisha ya kwamba kuna mabadiliko katika maisha ya watu. Aliwafuatilia na waliofuatiliwa na kubadilika waliwafuatilia wenzao na waliambukiza wenzao na kuleta mabadiliko. Mnakumbuka ya kwanza aliyosema, mpokee Kristo awe mwokozi wako na achana na dhambi. Yaani ni ndio mwanzo wa ufuasi huo. Na hii alihakikisha ya kwamba watu kweli waliokoka kweli, sio tu kwa jina. Unajua, wakati mwingine tunaichukulia kirahisi. Mtu anayekuja na anaombewa sala ya toba, tunafikiri ameokoka. Na huenda kweli kama moyo wake ni sahihi, lakini lazima moyo wake iwe sahihi na iwe kweli inamaanisha Kumpokea Yesu na kukubali kubadilika, na kukubali Yesu abadilishe moyo wake. Asipokubali moyo wake ubadilishwe, hatuwezi kumwita kwamba ni mtu mwanafunzi wa Yesu aliyezaliwa upya. Maisha itaonyesha, maisha itakuwa ushuhuda wake kama kweli amempokea Yesu. La pili aliyesisitiza huyu Wesley ilikuwa kuwahimiza watu kuishi maisha matakatifu, na walivyosoma na kufundisha Biblia hawakulazimishwa kuishi maisha matakatifu. Walikuwa na hamu, watu walipenda kuishi maisha matakatifu. Ilikuwa ni kama kusudi ya maisha yao kuishi maisha ambayo ni tofauti na dunia hii, kwa sababu walimpenda huyu Yesu, walimfuata, walimona katika neno lake, na kwa sababu walipata neno, hata wale ambao bado walijifunza kusoma walipata kwa kujifunza kusoma, na katika nyimbo ambazo zilitungwa, nyimbo nyingi ambazo ninyi hata hapa mnaziimba nyimbo za huyu ndugu yake John, huyu Charles alitunga nyimbo nyingi ambazo mpaka leo zinaimbwa makanisani, kwa sababu zilikuwa na injili kweli kweli, na ilikuwa na masomo ya kubadilisha maisha ya watu. Kwa hiyo na ya tatu ilikuwa hiyo ya kuendeleza maisha ili uishi maisha yanayoleta utukufu kwa Mungu. Maana Mungu amekuumba wewe kwa kusudi. Wewe ulipoumbwa, ulipozaliwa, Mungu alikuwa na makusudi na maisha yako. Na ukiwa unakuwa mfuasi wa Yesu, mwanafunzi wake, halafu unajitahidi kuendeleza karama alizokupa Mungu na vipaji ulivyo navyo na hamu ya kufanya na kutekeleza ulionayo, ukiendeleza hilo ili ilete utukufu kwa Mungu, hapo Mungu atafurahi, kwa sababu hiyo kweli ni kumsifu na kumtukuza Mungu kwa wewe kuwa the best you could, yani wewe kuwa bora, sampuli yako bora, usibaki vile ulivyo, bali ujiboreshe kila wakati. Kwa hiyo kujiendeleza maishani kwa elimu na kadhalika, au katika fani fulani ya utekelezaji ya kufanya kazi ni jambo bora, lakini usifanye kwa lengo la kupata sifa na utukufu kwako, bali fanye kwa lengo ya kwamba ilete sifa na utukufu kwa Mungu. Hapo inapendeza Mungu. Na vile vile ile yake ya namba 4, mtazamo wetu wa fedha. Hakuna dhambi kutafuta fedha, lakini ukitafuta fedha kwa manufaa yako tu, kwa sifa yako tu, uwe na gari ya fahari ambayo inakufanya kusema kwamba hili gari langu mnaniona nimefaulu maishani, au nyumba ya ajabu ajabu au chochote kile ambacho inatafuta kuleta sifa kwako, hapo haipendezi Mungu. Lakini kuzalisha fedha kwa njia iliyo halali na iliyo sahihi na inayotumika kuendeleza taifa na jamii pamoja na maisha yako, hapo hakuna ubaya, bali inamleta sifa kwa Mungu. Hawa Wakristo wa kipindi kile walileta mabadiliko sio tu katika maisha yao. Wao walikuwa kama alivyosema, mji wa London, baa zilipotea, maduka na biashara ziliongezeka, zilishamiri. Hata wafanya biashara wengi wale wakubwa na kampuni nyingi ambazo mpaka leo zinaendelea Uingereza zilianza na watu ambao kwanza walibadilishwa mioyo yao Kupitia neno la Mungu katika wanafunzi, mpaka walikuwa na mtazamo chanya juu ya fedha na mtazamo ambayo inaleta utukufu kwa Mungu, na waliona kwamba mimi nikiendeleza hii biashara watu wengi wanaweza kupata kazi na kuinua maisha yao, na fedha za ziada walitumia kuanzisha shule, hospitali na mengi ambayo yalibadilisha nchi nzima. Tuseme utajiri wa Uingereza ulikuja kipindi kile, ndio safari ya kuongeza utajiri, na ilianza na mchungaji mmoja ambaye alihakikisha anafundisha neno mpaka watu wabadilike. Ndio ilibadilisha taifa nzima. Kusikiliza na kutenda neno la Mungu itabadilisha kwanza maisha yako, na pili hata maisha ya watu wengine ambao wako karibu nawe. Maana ushuhuda wako italeta mabadiliko hata pale karibu nawe. Sisi tukiishi maisha yanayompendeza Mungu ambayo tunasukuma kuleta mabadiliko katika maisha yetu, tutakuta wengine wanaanza kutuiga, na wengine hata ushuhuda wako na maisha yako yatawavuta wengine kuja hata kanisani, kwa sababu watasema nahitaji alionayo ndugu fulani, dada fulani na kadhalika. Kwa hiyo tuishi neno, sio kusikiliza. Na mwisho kushirikisha neno. Yesu alipomaliza muda wake hapo duniani, aliwapa wanafunzi wake ambao sisi ndio wanafunzi wake leo, hiyo kazi ya kuwafanya mataifa yote kuwa wanafunzi. Unakumbuka alipowaita watu wanafunzi wa kwanza alisema, njoo nifuate nitawafanya. Na hapa anawatuma, enendeni mkawafanye. Kazi ni ile ile, kufanya. Na kufanya ni kuleta mabadiliko. Kwa hiyo maana yake ni kwamba wewe kama mwanafunzi wa kweli unatakiwa ubadilike ili ulete mabadiliko. Na bahati nzuri, Yesu kabla ya kwenda mbinguni aliahidi kwamba atatupatia msaidizi. Kwa lengo hilo hilo, Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Wewe na mimi kama wanafunzi wa Yesu tumegundua dawa ya uzima wa milele. Tumegundua dawa ya kutubadilisha kufanana na Kristo. Tumegundua kwamba katika Yesu kuna uhai, kuna uzima, kuna kila kitu tunachohitaji katika Yesu. Je, si ni lazima tuwashirikishe watu? Hatuwezi kulificha. Kwa hiyo tujitahidi kuishi maisha ambayo ni ya wanafunzi wa kweli. Uwe mfuasi wa Yesu, uwe msikilizaji wa Yesu, yani usome neno lake na ufanye neno lake Biblia kuwa ni mamlaka. Natumia neno kubwa kidogo, mamlaka katika maisha yako, kwa sababu kuna wengi wanaopenda kutawala maisha yako, wanapenda kuongoza maisha yako, lakini ukikubali neno la Mungu na Yesu mwenyewe kuwa mamlaka katika maisha yako, utaanza na ukiyatekeleza hayo, ukianza kutenda kulingana na hilo neno, utaanza kuona mabadiliko. Ukiwashirikisha wengine, baada ya muda mfupi utaona Ngaramtoni yetu itabadilika, hata mkoa wa Arusha itakuwa tofauti.
Na hata Tanzania nzima itakuwa taifa tofauti kama sisi wote kama wanafunzi wake Yesu tukiishi kama wanafunzi kweli kweli, tunaofuata, tunaosikiliza, tunaotenda na tunaoshirikisha. Hiyo ni ombi langu na changamoto yangu kwako kwa ajili ya mwaka mpya. Mwaka wa 2025 iwe tofauti, kwa sababu mimi nimebadilika na wewe umebadilika, na kwa pamoja tumewabadilisha wengine. Tumeleta mabadiliko katika jamii yetu. Isipite miaka mingi zaidi mpaka lazima mchungaji aje kuniuliza ulikuwa na mawazo gani? Maana sasa hatuenei. Maana wanafunzi wa Yesu kweli wamekuwa wanafunzi katika kijiji chetu. Watu wengi wanahitaji kuja kusikiliza neno la Mungu na kubadilishwa. Ndio ndoto yangu na maombi yangu kwa mwaka ujao. Tumalizie kwa neno hilo kutoka Yohana sura 15 na mstari wa 8. Hivyo hutukuzwa Baba yangu, anasema Yesu, kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Mkizaavyo sana. Na kuzaa ina maana ya kwamba wewe umezaa matendo mema, umeishi maisha ambayo yanampendeza Mungu na umewaleta wengine kwa Yesu. Hapo mtaitwa, mtakuwa wanafunzi wangu kweli, asema Yesu, mkizaa sana. Asante Mungu Baba, kwa kuwa wewe umekuwa na makusudi na kila mmoja wetu, makusudi mema. Mungu, tunaomba kuweze kuishi maisha ambayo inaonyesha kweli makusudi yako kwetu sisi na kwa ulimwengu huu. Asante kwa kutuokoa, asante kwa kutuita tukufuate, na tunashukuru kwa kuwa tumepata neema hii kukufuata. Tusaidie tuwe wasikilizaji na watendaji, tusaidie tuwashirikishe wengine, tusaidie tuone mabadiliko katika maisha yetu mwaka huu, maishani mwetu na hata katika jamii. Mungu, tunaomba kanisa letu hili liwe ni chombo cha mabadiliko katika taifa letu. Mungu, ninaomba utusaidie tukae karibu nawe ili tuone mabadiliko haya. Ninaomba katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Amina.